Yako sawa sawa. Kinachosubiriwa ni hiyo siku ya kesho. Mwenyezi Mungu ajalie heri, watu waamke sawa sawa, wakapiganie kila ambacho wanaamini watu kwamba Pamba wanastahili kukipata, lakini mpaka sasa hatuna changamoto yoyote ambayo inaweza kapelekea tukawa tuna excuse ya kupoteza mchezo wa kesho. Ikitokea yes, inakuwa ni football, tunachukua, maisha mengine yanasogea, lakini tumejipanga kwa kila ambacho nimekiona, maandalizi ya technical staff, motivation ambayo naiona, namna ambavyo players wamejiandaa kiakili na wanavyoona kwenye field, nadhani tunayo nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo chanya kwenye mchezo wa kesho.
Sawa, wakati mnaingia katika mchezo wa kesho, kuna taarifa ambayo ilitoka kwamba mliondokewa na kocha mkuu ambaye yalitumikia kule Coastal Union. Vipi kuhusiana na masuala ya kocha? Mshapata kocha mpya ambaye anaweza kuja kuwa kocha mkuu au kikosi hicho kitaongozwa na kocha msaidizi?
Yeah, kwanza ni kweli hicho ambacho umekizungumza. Last week ilikuwa rasmi kwamba Yusuf Chippo, fundi huyu kutokea Kenya, aliondoka akaenda kwenye klabu ya Coastal Union. Kwa hiyo sio taarifa ya kujadili ama ni ya uongo, ni ukweli. Na aliondoka kwa makubaliano ya pande zote mbili. Management walikaa na mwalimu. Pamba ni miongoni mwa timu ambayo haijawahi kumng'ang'ania mtu ama kumnyima mtu anapopata fursa ya kwenda juu zaidi kwa wachezaji pamoja na hata our technical staff. Utakumbuka as we speak, mchezaji wetu MVP wa msimu juzi James Mwashinga saizi yuko kwenye klabu ya Namungo, lakini tulimruhusu akaenda biashara, the rest maisha mengine yameendelea. Ambrose pia yupo kwenye klabu ya Coastal Union. Salum Kipemba alikuwa nahodha wetu tunazungumza, yupo kwenye klabu ya Polisi Tanzania, Datus Peter na wengine wengi. Tumekuwa na utaratibu wa kuruhusu pale ambapo wachezaji wanapata fursa ya kusogea. Kwa hiyo ilivyokuja swala la kocha, of course lilikuwa ni gumu, lilikuwa ni gumu kwa sababu ni mwalimu ambaye personal mi pia na professional coaching nilikuwa najifunza vitu kutokea kwake kwenye field. Kwa hiyo ilipokuja taarifa, na bahati mbaya wakati tukiwa training tumemaliza siku hiyo, simu ya Coast ikaingia. Umeelewa? Yani tupo naye hivi, simu ya Coast naye Baada ya hiyo taarifa ya Juma Mgunda kwenda kwenye klabu ya Simba, so ilipigwa simu, tupo na ni mtu ambaye ni muungwana ya Coastal, aliwahi kufanya hivyo huko miaka ya nyuma, aliwapa usijui kombe la uhai na kadhalika.
Inaingia.
Kwa hiyo ilivyokuja hilo swala, nafikiri kwake akaona mazingira na kila kitu, then sisi tukamruhusu aende kwenye klabu ya Coastal. Kwa hiyo mimi nilikuwa na taarifa hiyo binafsi mapema kutokana na hicho ambacho nilikuwa nakiona. Kwa hiyo lilivyokuja swala la yeye kuruhusiwa sana management, walibariki, japo ukweli ulio wazi kwamba lilituumiza kutokana na kila ambacho alikuwa amesha kiimplement kwenye timu na hata kama tutapata ushindi kwenye mchezo wa kesho, kuna mchango wa asilimia 80 na kuendelea wa mwalimu Yusuf Chippo kwenye klabu ya Pamba.
Of course.
Alikuwa ameshatengeneza shadow yake namna ya kufanya kazi. Steven Matata as assistant aka take over mpaka saa hizi. Kwa hiyo kesho kwenye mechi kwenye technical staff litaongozwa na Steven Matata ambaye ni assistant, alafu baada ya hiyo mechi within Jumatatu ama Jumanne nitamtambulisha kocha mkuu rasmi ambaye hapana shaka yoyote atakuwa ni anatoka tena kwenye nchi jirani, aidha alikotoka Yusuf Chippo ama jirani yake, lakini mwalimu mpya atatambulishwa Jumatatu ama Jumanne panapo majaliwa.
Kwa maana hiyo mwalimu mpya tayari yupo tayari, issue iliyobaki ni kutambulishwa tu.
Of course naweza nikasema hivyo. Alipaswa kuwepo kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Ken Gold pale Nyamagana, lakini anayo majukumu mengine ambayo anakamilisha ama kuyamalizia. Kwa hiyo na sisi tukamuelewa kwenye eneo la ungwana kwamba kamilisha hilo ambalo unalo. Kifupi ana mechi pia kesho huko aliko kwa majukumu alionayo, kwa hiyo anakamilisha, then by Jumatatu kama Jumanne basi kila kitu kitakuwa sawa sawa kama haitatokea changamoto nyingine yoyote.
Pamba msimu huu nadhani kwenye dirisha kweli mmelifanyia kazi, sio shida. Yaani kuna watu umewatoa, kuna mtu mmemtoa ni No, kuna mtu ametolewa Zanzibar.
Eric Kabamba.
Yeah, of course.
Yes, yuko pale pale.
Mwara.
Naona sajili mmezigusa kweli kweli. Malengo ya msimu huu hasa ni yapi? Unajua Pamba ni muda mrefu, zilikuwepo timu ambazo zilikuja Mwanza Gwambina zikapanda kwenye ligi, Mbao ikapanda kwenye ligi, Alliance ikapanda kwenye ligi, lakini Pamba ni muda mrefu tangu imeshuka kwenye ligi na haijapanda, lakini kulikuwa kuna wakati walicheza au mlicheza playoff mbili na ilikuwa ni nusu nusu kuelekea kwenye ligi. Malengo ya msimu huu ni hasa ni yapi kwa?
Kwenye malengo huwa kuna long term plan na short term plan.
Yes.
Kwa saizi hatuna lengo jingine lolote ambalo liko kwenye kichwa cha management, liko kwenye kichwa cha Technical staff wala players zaidi ya kufikiria kupanda ligi kuu. Kwa hiyo tunapokaa, tunapojadiliana ni kutafuta njia ya kurejea ligi kuu. Hatuna lengo jingine lolote. Zipo program zingine zinaendelea, lakini kipaumbele cha kwanza ni hicho, timu kurejea ligi kuu. Kwa hiyo ukiniuliza malengo, of course ni hayo ambayo tuko nayo na tunaendelea kuishi nayo. Sasa ni namna gani tunatekeleza hayo malengo, hapo ndipo kuna mambo ambayo yanabakia kuwa ndani ya club, lakini kuna mengine ambayo yanatoka nje, na yanayotoka nje ni kama hayo, usajili ambao tumeufanya, uboreshwaji wa technical staff na mambo mengineyo. Kwa hiyo kiukweli saizi ambacho kinaendelea ni hicho. Wenzetu ambao wametoka kuwazungumzia Alliance, Mbao, sijui Gwambina, yes, wao pia walipanda kwa njia ambazo wanazijua wao, na sisi pia tumeshindwa kupanda mpaka sasa hivi kwa njia ambazo tunazijua sisi.
Walikuja
Sasa kuzisababisha hizo njia zitoke tupande ni uamuzi wetu sisi na muunganiko wa kila mdau ambaye yupo katika mkoa wa Mwanza. Media hivi mnavyofanya nyewe kwa level yenu inatosha. Mtashauri pia kwamba guys, tunataka mfanye 1 2 3 4 5 kwa ajili ya kuiokoa timu. Lakini sisi sasa tunatakiwa tuwe tumechukua technical staff ambayo ni bora, Inaweza kuimprove uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na timu kwa ujumla.
Ni bora zaidi.
Lakini pia usajili ambao tumeufanya, tunaweza vipi kuwa maintain wale wachezaji. Kufanya usajili huwa ni jambo la kwanza, lakini kama hamna mwalimu ambaye ana uwezo wa kuboresha hata kila ambacho mlikiona kule, yani unaweza leo ukaanzisha redio yako ukamwona anatolewa kwamba ni mzuri, yupo kwenye Ukombozi, lakini ukamtoa hapa ukampeleka Moses FM, asiwe yule ambaye alikuwa huku.
La kwanza.
Kumbe inawezekana alikuwa na host mzuri ambaye anamuuliza maswali vizuri, then anajibu vizuri.
Ukombozi. Vizuri.
Kwa hiyo pia ni mambo ambayo yanatakiwa kuangaliwa kwenye maeneo yote. Kwa hiyo yote tumeyazingatia na tunaamini panapo majaliwa tunaweza tukafikia lengo msimu huu.
Kuelekea mchezo wa kesho, naamini mchezo utakuwa mgumu pia. Wachezaji gani ambao mmewasajili mnahisi mtawakosa kuelekea mchezo wa kesho? Maana mmesajili wachezaji wengi wapya wenye profile kubwa. Kama umesema kitu muhimu ni kuwaunganisha wale kuwa timu moja. Wachezaji wapya ambao tunahisi tutawakosa na game unahisi itakuwaje hiyo kesho?
Mchezaji mwingine ambaye hataonekana kwenye mchezo wa kesho yatakuwa ni maamuzi ya technical staff so far kwa taarifa nilionayo. Yes. Kwa wengine wote ambao umesikia wapo kina Albert Lukindo, Peter Mapunda, Ishiboli, sijui Mohamed Rashidi, Credo, sijui nani, Selemani Mangoma, Mwarami Isa, na wengine wote ambao umewasikia ni room ya wao tu technical staff, kila ambacho watakiamua kwenye kikao chao cha mwisho na mahitaji ya mchezo ndo yatatoa nani acheze kwenye hii mechi, nani asicheze, lakini the rest wako sawa sawa.
Scenario ambayo nataka u clear the air. Scenario ambayo huwa inasemekana Pamba Mwanza imesahau wale wazee wazee, ile uongozi wa sasa, yani binafsi nadhani kuna vitu ndio vilikuwepo nyuma, labda kama hukuwepo, kuna vitu ambavyo vilikuwepo, labda wazee nini wanashirikishwa kweli kwenye management na nini, yani kutoa ushauri katika kuikuza Pamba.
Wakongwe ambao walipita kwenye klabu ya Pamba kama ni hao au wanashirikishwa asilimia kubwa tu Kama ni hao.
Kubwa.
Ila sasa wakiwa wengine nitadanganya, siwezi kuwa na taarifa nao, lakini kwa hao wachezaji wa zamani nitakupa mfano tu mdogo. Kwenye majuma kama mawili matatu tulitembelea kituo cha watoto yatima pale.
Watoto yatima, yes.
Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao tuliongozana nao walikuwa ni wachezaji wa zamani wa klabu ya Pamba, kina Juma Muina na wengineo walikuwepo. Tukaenda tukala nao chakula pamoja, wakazungumza na wachezaji na mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi nadhani kila kitu kipo sawa sawa. Nadhani wakati mwingine unaposhindwa kwenye jambo lolote la maisha, inaweza ikatafutwa sababu yoyote ambayo hata haina mashiko. Yaani wewe umechelewa kwenye kipindi, unaweza hata watu wakaanza kuwaza hivi, wakati anamaliza kipindi jana aliondoka na nani? Wakati ni haina uhusiano wowote.
Kabisa, kabisa.
Lakini wanaweza wakahisi hii ndio sababu ya huyu mtu kuchelewa kwenye Yes, lakini kutokana na muda nimalizie tu kwa kusema kwamba ni waombe wadau na mashabiki wa klabu ya Pamba kesho wajitokeze kwa wingi kwenye uwanja wa Nyamagana saa 10 kamili za jioni.
kipindi.
Kiingilio ni shilingi 2000 peke yake ya Kitanzania. Hii swala tunakuwa tunasema tunataka timu ipande, tunataka timu ipande, alafu unasubiria kipindi cha michezo usikilize matokeo, haujaenda kiwanjani, nadhani sio sawa sawa. Kwa hiyo nadhani tujitoe na wenyewe sisi kama mashabiki tunaipenda timu, tujitokeze kesho tukaisupport timu. Naamini mara baada ya mchezo wataona sasa sura hasa ya kipindi na mwenendo, I mean sura ya timu na mwenendo na kila ambacho tutakuwa nacho kwa msimu huu.